Uwe hai, uwe hai.
Be alive. Be alive.
Miongoni mwa ujumbe ambao tumejifunza
Amongst the message that we've learned
ni nadharia ya wokovu.
is the thought of salvation, the concept of salvation.
Nadharia ya wokovu. Tumeangalia mwanadamu kabla ya anguko.
We've looked at man before falling.
Maana wokovu ulikuja baada ya mwanadamu kuanguka.
Salvation came after man fell.
Ukombozi ulikuja baada ya mwanadamu kuanguka dhambini.
Salvation came after man falling in sin.
Kabla ya anguko mwanadamu alikuwa nani?
Before falling, who was man?
Alipokuwa pale bustanini, mwanadamu alikuwa na uhai wa Mungu ndani yake.
While he was in the garden, man had life of God within him.
Alikuwa na uhai wa Mungu ndani yake.
He had the life of God within him.
Mwanadamu alikuwa ni bwana mkubwa wa dunia.
Man was a great man in the world.
Alipewa kila kitu kutawala.
He was given everything to rule over.
Samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa kondeni.
The fish in the sea, the birds in the air, and the few animals in the wilderness.
Vyote vilikuwa chini yake mwanadamu.
All this were below man.
Lakini mwanadamu alikuwa na ushirika na Mungu.
But man, he had a union with God.
Alikuwa na ushirika na Mungu.
He had communion with God.
Mwanadamu pia alisikia sauti ya Mungu.
Man also had the voice of God.
Aliijua sauti ya Mungu.
He knew the voice of God.
Aliweza kuzungumza na Mungu wakati wowote ule.
He was able to speak with God at all times.
Na Mungu alikuwa akimtafuta mwanadamu kila wakati kuzungumza naye.
And God searched for man every time to speak with him.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Natafuta ule uhai wa Mungu uliokuwa ndani ya mwanadamu, ndio Ibilisi alikuwa anautafuta.
I'm looking for the life of God that was within man, that the devil was looking for.
Ule ukuu wa Mungu ambao mwanadamu alikuwa amekabidhiwa
The greatness of God that man was given
ndio ule ambao shetani pia alikuwa anautafuta.
is the one that the devil was looking for too.
Alikuwa anatafuta vyote vizuri ambavyo kwa njia moja au nyingine mwanadamu alikabidhiwa na Mungu pale bustanini.
He was looking for all good in one way or the other. Man was given to by God in the garden.
Mwanadamu alipoanguka alipoteza sura ya Mungu.
When man fell, he lost the image of God.
Alipoteza uhai wa Mungu ndani yake.
He lost the life of God within him.
Alipoteza mamlaka aliyokuwa amepewa na Mungu.
He lost the authority was given by God.
Miliki aliyokuwa amepewa na Mungu aliipoteza.
What was he blessed by God that was lost?
Mwanadamu alikuwa ni mwenye raha bustanini,
Man was of joy in the garden,
lakini alikuja kupoteza raha yake.
but he lost his joy.
Na baada ya anguko, mwanadamu akawa chini ya migandamizo ya Ibilisi.
And after falling, man was under the oppression of the enemy.
Mwanadamu si tu akawa mwenye dhambi, lakini mwanadamu akawa dhambi.
He was not only a sinner, but man was sin.
Mwanadamu akawa dhambi.
Man was sin.
Ukimwona mwanadamu unaona dhambi zimemtawala moja kwa moja.
When you see man, you see sin ruling over him.
Magonjwa yakaanza kumfuata mwanadamu.
Diseases started following man.
Watoto wawili mapacha wa shetani wakawa juu ya maisha ya mwanadamu.
The twins of the devil was upon the life of man.
Watoto mapacha wawili wa shetani ni dhambi na magonjwa, vikawa rafiki wa mwanadamu, vikawa ndugu wa mwanadamu.
The twins of the devil were sin and diseases. They were friends to man. They were relatives to man.
Na baada ya hapo ndiposa Mungu akatengeneza mpango wa kumuinua mwanadamu mpya ndani yake.
After that, that is when God, he made a plan of raising a new man within him.
Kumbuka, mwanadamu unayemzungumzia si wewe anaonekana kwa macho ya nyama.
Remember, the man I'm speaking of is not the one that is seen by the physical eyes.
Wewe halisi si wewe.
You are not the real you.
Wewe halisi yuko ndani yako.
The real you is within you.
Suguye halisi sio huyu.
The real Suguye is not this one.
Suguye halisi yuko ndani.
The real Suguye is within.
Roho yako ndio mtu halisi.
Your spirit is the real man.
Roho yako ndio wewe.
Your spirit is you.
Hiyo roho yako ndio pumzi ya Mungu iliyoko ndani yako.
Your spirit is the breath of God within you.
Ndio maana wakati wa kufariki dunia kwa mwanadamu, maandiko yanasema mwili urejea katika udongo na pumzi umrejea Muumba.
That's why when man passes out of the world, the word says the body returns to the soil and the breath back to God.
Roho umrejea Muumba.
The spirit goes to God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Uwe hai.
Be alive.
Sasa Mungu anapokomboa roho, maana yake anakomboa na mwili.
Now when God delivers the soul, it means he redeems the body.
Lakini roho yako inaweza kufa tu ikiwa mwili wako utakuwa ni wenye dhambi hapa duniani.
But your body can die if your body is of sin in the world.
Mwili wako kama unaendeshwa na makosa ya kidunia na dhambi za kidunia, basi lazima roho yako itakufa.
If your body is driven by the wrongness of the world, by the sins of the world, And it's a must, your spirit will die.
Ndio maana maandiko yanasema roho ile itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
That's why the scriptures say, the spirit that sins is the one that dies.
Kimsingi si roho itendayo dhambi, kimsingi si roho itendayo dhambi, lakini mwili ndio utendao dhambi na ndio unaenda kunajisi mpaka roho.
Importantly, it's not the spirit that sins. Importantly, it's not the spirit that sins, but the body, the one that sins, and is the one that destroys the spirit.
Ndio maana Yesu akasema roho iradhi, lakini mwili ni dhaifu.
That's why Jesus said, the spirit is willing, but the body is weak.
Mwili ni dhaifu.
The body is weak.
Udhaifu wa mwili, mara umekimbilia kwenye zinaa, umekimbilia kwenye wizi, umekimbilia katika mambo mengi ya ajabu ajabu.
The weakness of the body, it runs to adultery. It runs to theft. It runs to a lot of strange things.
Haya mambo ya uovu ndio yanayochafua roho yako, ndio yanayoangamiza roho yako.
These things of sin, they're the ones that dirtify your spirit. They destroy your spirit.
Na maandiko yanasema siku zote roho hupingana na mwili, roho hupingana na mwili, hivi haviko pamoja.
The spirit, the body, but what I say all days, the spirit goes against the body. The spirit opposes the body. The scriptures together.
Wakati roho yako inatamani uponyaji, mwili wako unatamani kwenda kaburini haraka.
While your spirit desires healing, your body desires to go to the grave quickly.
Mwili wako unatamani kukaribisha magonjwa ufe haraka.
Your body desires to invite diseases to die quickly.
Lakini wale ambao wamepata neema ya kukaa katika roho, ya kuishi katika roho, nguvu ya Mungu hutembea juu yao.
But the ones that have got grace to settle in the spirit, to live in the spirit, the power of God moves in them.
Uponyaji na miujiza ya Mungu hutembea juu yao.
Healing and deliverance walks in them.
Ninakuombea leo mtu wako wa ndani akawe mzima.
Pray for you. Your inner man today should be whole.
Mtu wako wa ndani leo akafufuke.
Your inner man should resurrect today.
Mtu wako wa ndani leo akainuke upya.
Your inner man should rise again today.
Mtu wako wa ndani akiinuka leo, miujiza utaipokea kama kunywa maji.
When your inner man rises today, you receive miracles as drinking water.
Baraka utapokea kama kunywa maji.
You receive blessing as drinking water.
Ni wakati gani mtu wako wa ndani amekufa?
When does your inner man die?
Lini mtu wako wa ndani amekufa?
When does your inner man die?
Inawezekana alikufa kwa sababu ya kosa lile ambalo ulifanya kipindi kile na ukuwa nafasi ya kutengeneza.
It may be that he died because of the wrongness that you did in that time. While you're given the time to amend it.
Jioni ya leo iko neema ya ajabu sana inayokwenda kufunuliwa kwako, itakayokupa ushindi dhidi ya makosa, ushindi dhidi ya dhambi, ushindi dhidi ya shetani.
In this evening, there is grace, a strange grace that is going to be revealed to you, that will give you victory against the wrongness, victory against sin, victory against the devil.
Na baada ya hapo, tegemea muujiza wako, tegemea baraka zako.
And after that, expect your miracle, expect your blessings.
Uwe hai, uwe hai, uwe hai, uwe hai.
Be alive, be alive, be alive, be alive.
Naomba uketi katika uwepo wa Bwana.
You may be seated in the presence of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The name of the Lord be blessed.
Kitabu cha Yohana sura ya 5.
The book of John chapter 5.
Yohana sura ya 5.
John chapter 5.
Nataka nipate mwanafunzi mmoja mzuri leo.
I want to get a good disciple student today.
Yohana sura ya 5 mstari wa kwanza
John chapter 5, from verse 1
twende mpaka mstari wa 9, alafu twende mstari wa 14.
to verse 9. Then to verse 14.
Kabla sijaenda kuachilia muujiza wako, ninaomba unisomee hapo kama umepata tafadhali.
Before I release your miracle here.
Uliyepata tafadhali, Yohana Mtakatifu sura ya 5.
John chapter 5.
Fungua haraka. Aliyepata nani amepata? Hamna. Nenda pale. Kimbia pale. Simama rafiki yangu alafu nisomee tafadhali.
Yohana 5 mstari wa kwanza. Baada ya hao palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Mstari wa pili. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethzatha, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala,
Hebu sema, ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala.
Within the great multitude of the sick were laying there.
Endelea.
vipofu, viwete, nao walipooza, wakingoja maji yachemke.
Ndio. Ndio. Wakingoja maji yachemke,
Mstari wa 4. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji.
Akayatibua maji.
Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Hebu sema akapona ugonjwa wote
He was healed of all diseases that had got to him.
uliokuwa umempata. Sema basi yeye Aliyeingia wa kwanza, sema wa kwanza, akapona ugonjwa wote uliokuwa umempata.
Then he That got in first, was healed of all disease that had got to him.
Kuna mtu leo wa kwanza anaenda kuponywa ugonjwa wote leo.
There's some first one that is going to be healed of all the disease today.
Kuna mtu wa kwanza katika imani atakwenda kuponywa ugonjwa wote leo.
There's the first person that is going to be healed of all the disease today.
Endelea, endelea.
5.
5, mstari wa 5.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia,
Amekuwa leo siku nyingi. Alimwambia,
wataka kuwa mzima?
muulize mwenzako, wataka kuwa mzima?
Do you want to be made whole?
Endelea.
Yule mgonjwa akajibu, Bwana, mimi sina mtu wa
Wakunitia.
kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Kila ninapokuja mimi mtu mwingine hushuka mbele yangu.
Every time I want to come, somebody comes before me.
Yaani kuna watu walikuwa na imani sana kuliko yeye.
There are people who had a lot of faith than him.
Wakati maji yametibuliwa, yeye anapojaribu kutaka kuingia, kuna wengine wana imani sana kihelehele, na kama mwingine ana ukoma yuko hivi, anawahi haraka anaenda kwenye maji, chubwi, akiingia akitoka mzima.
While the water was turned, he wanted to get others had a lot of faith. Others with leprosy. He went on earlier and went in. And came out whole.
Anawahi chubwi, akiingia mzima.
He got in and came out whole.
Anasema Bwana, sina mtu wa kuniwaisha.
I don't have anyone to bring me there.
Malaika wakishuka kitibua maji, sina mtu wa kuniingiza.
When the angels stir the water, I have no one to push me in.
Halo?
Hello.
Kuna mtu leo hapa amewahi mapema na kielele, atapokea muujiza wake.
There's someone today has come earlier. He's going to gather miracle.
Utapokea muujiza wako.
You receive your miracle.
Leo utaondoka hapo ukiwa na pambio jipya.
Today you come out of here with a new miracle.
Utaondoka ukiwa na wimbo mpya.
You come out here with a new cloud.
Mwambie leo, mwambie mwenzako leo nitaondoka hapa nikiwa mwepesi
Tell them, tell your fellow, today I'll go out of here while I am easy with a new song.
na pambio jipya. Endelea.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende.
Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Endelea.
9. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda.
Aha.
Nayo ilikuwa ni siku ya Sabato siku hiyo.
Nayo ilikuwa sabato sikio. Aha.
Mstari wa 10. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyoponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujitwika godoro. Akawajibu, yeye aliyenifanya kuwa mzima ndiye aliyeniambia, jitwike godoro lako uende.
Jitwike godoro. Maana yake mimi sina kesi. Leo ni Sabato, sawa, sitakiwi kutembea mwendo mrefu, sitakiwi kuponywa, lakini yeye aliyeniambia uwe mzima, yeye aliyeniambia jitwike godoro lako uende, ndiye anifanya kuwa mzima.
It means I have no case. Today is Sabbath, yes. I'm not supposed to walk a long way. I'm supposed to be healed. But the one who told me, be whole, the one who told me, put your mattress and go, he made me whole.
Usinione, niachie muujiza wangu.
Do not oppress me. Leave my miracle for me.
Kama ni kesi, ni yule aliyeniponya.
If it's a case, it's to he that healed me.
Sema amina.
Say amen.
Kama viongozi wako wa dini walikuzuia usije, walikuzuia usifike, kama kuna watu walikuletea chokochoko, baada ya leo utawaambia, jamani, mimi sina kesi.
If your religious leaders obstruct you not to come, they obstructed you not to arrive here, there are people that have brought for you words. After today, you tell them, I have no case.
Kama kesi nendeni kwa Suguye, niacheni mimi ni mzima.
The one with the case is to Suguye. Leave me, I am whole.
Ay, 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 ay.
Hallelujah.
Woo! Haleluya!
Amen.
Kama mtu akikuhukumu mwambie, a jamani, mimi sijui.
Tell him, no, I don't know.
Sijui nilitumia nini, aliniwekea mkono, alinitabiria.
I don't know if he laid a hand, he prophesied.
Mkisema alinitabiria uongo, mimi sijui.
The prophesied lies, I don't know.
Ninalojua nimepona.
I know I'm healed.
Kama kesi nendeni kwa yule.
If it's a case, go to him.
Haleluya!
Hallelujah.
Usikubali mtu akubabaishe.
Don't accept for someone to trouble you.
Usikubali mtu aondoe imani yako.
Don't accept someone to remove your faith.
Akikuuliza waambie, jamani, mimi sielewi.
When they ask you, tell them, that prophet, I don't know.
Ni yule nabii, sijui. Yule nabii yule, sielewi.
That prophet, I don't understand.
Tunajua yule nabii kule Matembele wapi, sielewi.
We know that prophet Matembele, I don't know.
Msinihukumu, nendeni kwake yeye mkamhoji.
Do not judge me. Go to him and ask him.
Nilikuwa mgonjwa, sasa ni mzima.
I was sick, now I am whole.
Nilikuwa ni maskini, sasa mimi ni tajiri.
I was poor, now I am rich.
Nilikuwa sina amani, sasa nina amani.
I didn't have peace, now I have peace.
Nilikuwa mambo yangu yameharibika, sasa yamenyooka.
My branches were destroyed, now they are straightened.
Kamuulizeni yeye.
Go and ask him.
Uwe hai.
Be alive.
Ndugu yangu umesoma vizuri sana.
You've read very well.
Hebu mpigieni makofi msomaji wangu jamani. Sasa sikiliza.
Now listen.
Baada ya kuponywa tutaendelea. Hebu nisomee mstari wa 14. Sasa nenda mstari wa 14. Mstari wa 14.
Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu.
Aha.
Akamwambia, angalia, umekuwa mzima.
Aha. Aha. Aha.
Usitende dhambi tena.
Aha.
Lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Basi. Habari ya kutoa sadaka Yesu aliacha ndani ya moyo wa aliyeponywa.
One of giving offering, he left in the heart of the one that is healed.
Sema amina.
Say amen.
Habari ya kushika sheria za dini za kisabato aliacha ndani ya moyo wa aliyeponywa.
The matter of holding on to the laws of the religion of Sabbath, he left it in the heart of the one that is healed.
Habari ya kushika dhehebu aliacha ndani ya moyo wa aliyeponywa.
The one of holding denomination, he left it in the heart of the one that is healed.
Neno zito lilikuwa ni hili, angalia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
The heavy word was this one. Look, you are made whole. Do not sin again, lest it come to you something very worse.
Hivi dokta akikuandikia dawa za malaria sugu, ukapona malaria kwa zile dawa, alafu akakwambia angalia, usikae tena mahali penye mbu wengi, hasa majira ya usiku,
When the doctor writes down prescriptions for malaria and you're healed of malaria without the medicine, and he tells you, do not stay where the mosquitoes are again, especially at night.
na hakikisha usilale pasipo kushusha neti juu ya kitanda chako.
And make sure, do not sleep without bringing down the net on your bed.
Utaanza kumhoji maswali kwamba wewe dokta, vipi unanipangia masharti ya kuishi mimi?
Will you start questioning him? What's wrong with you, doctor? Are you giving me restrictions to live?
Mimi nitakapokaa ndo hapo hapo tu, wakiniuma basi utaonekana huko sawa sawa.
Mosquitoes are there, they bite me too. Your sin not upright.
Kwa sababu anakupa kinga usije tena ukapata malaria ukapata shida.
Gives you precautions that you don't get malaria and get problems.
Sema amen.
Say amen.
Kwa hiyo Yesu anamwambia kilichokufanya ulale kitandani ukapooza kwa miaka yote hii ilikuwa ni dhambi, bwana mdogo.
So Jesus tell him, what made you sleep on the bed paralyzed for all these years, it was sin.
Akamwambia tazama, umekuwa mzima.
He said, look, you're made whole.
Na alimkuta hekaluni katika nyumba ya Mungu anacheza, anafurahia muujiza wake, anacheza.
He found him in the temple, in the house of the Lord, dancing. He was joyful of his miracle. He was dancing.
Akamwambia angalia, umekuwa mzima, usije kutenda dhambi tena,
He said, look, you're made whole. Do not sin again.
usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi.
Do not sin again. Lest something worse gets to you.
Kumbe tunapofanya dhambi tunamfungulia mlango Ibilisi kuyatesa maisha yetu.
When we sin, we open the door for the enemy to torture our lives.
Tunaweza kupitia mabaya mengi, ndugu zangu, hata mlevi kupindukia,
We may go through evil, a lot of evil. Even being a drunkard owner.
anayekunywa mpaka anajisahau, anatoa mikojo huku na kule, anafungua mlango kwa mateke.
The one who drinks excessively, and he wets himself, he opens the door by a foot.
Ikifika asubuhi, ulevi wake ukimtoka, akilevuka kutoka katika ulevi wake, mkimuuliza inakuwaje namna hii ndugu yetu, utasikia anakuambia, ah, bwana shetani bwana.
When it's in the morning, when his drunkenness is out, when he's sober, when you ask him, how is it like this? He tell you it was the devil.
Anasemaje? Shetani bwana alinipitia.
The devil.
Yaani hata anajua ni nani.
He came through me. He knows you.
Sasa unajua ni shetani bwana, kwa nini usiache?
You know it's the devil. Why don't you leave it?
Hata mzinzi aliyepindukia kila siku mke wake kilio, kilio, akifumaniwa na mke wake, mke wangu, mke wangu naomba unisamehe, ni shetani tu, shetani.
Even an adulterer, when it's found out, he says, forgive me, it's just the devil.
Yaani sio kwamba hawajui kwamba ni shetani,
It's not that they don't know it's the devil.
wanajua ni nani, lakini uwezo wa kumdhibiti shetani ni mdogo.
They know. But the ability to control the devil is small.
Ndio maana Suguye anawaita leo, anasema njoo nikupe nguvu ya kumshinda shetani na mabaya yasije tena kwako.
That's why Suguye calls you today. He tells you, come that I give you strength to overcome the devil and evil not to come to you again.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Yesu anaweka jambo wazi hapa, anamwambia tazama, umekuwa mzima, usitende dhambi tena, lisije ya kupata jambo baya zaidi.
Jesus puts it in open. He says, look, you're made whole. Do not sin again, lest something worse comes to you.
Na nimekwambia shetani watoto wake mapacha ni dhambi na magonjwa.
The devil has twins, is sin and diseases.
Dhambi na magonjwa.
Sin and diseases.
Na maanisha nini? Mahali shetani yupo, dhambi zinafanyika, magonjwa yanapatikana.
At the place where the devil is, sin is made. Diseases are there.
Ingawa sio kila ugonjwa ni shetani.
Not every disease is the devil.
Amen.
Amen.
Ingawa sio kila ugonjwa ni shetani, ila yako magonjwa mengine ni shetani.
Though not all diseases is the devil, but the other diseases is the devil.
Mfano, ukiumwa typhoid ni uzembe wako.
For example, when you are sick of typhoid, it's your own problem.
Umekula hovyo, makachumbari, sijui maji ambayo hayajachemshwa, homa ya matumbo hiyo typhoid.
You've eaten badly, dirty water not boiled, Then you get typhoid.
Utaanza pepo, pepo, pepo. Hakuna pepo hapo, ni wewe mwenyewe uzembe wako.
You say it's a demon. It's not a demon. It's your own virtues.
Sema amen.
Say amen.
Wangapi mnanielewa vizuri kidogo?
How many understand well?
Uzembe wako mwenyewe. Lakini yako mengine ibilisi anahusika 100 kwa 100.
But the other things that are not concerned by the devil 100%.
Ndio maana utakuta wakati mwingine mtu wa Mungu yuko vizuri kabisa, amekaa na Mungu, sadaka anatoa, ni muumini mzuri, amejaa upendo, ni mwaminifu, lakini utashangaa mwili wake changamoto za typhoid haziishi.
You find other times the child of God is well, is settled with God, he gives offering. He is a good man, he's filled with love, he's faithful, but you'll be amazed. His body has challenges of typhoid.
Sio shetani, kuna kaujinga fulani kichwani, na ujinga sio tusi, ni ukosefu tu wa elimu sahihi wa jambo linalokukuta.
It's not the devil. There is foolishness in the head. Foolishness is not an insult. It's lack of the right knowledge of man.
Una elimu sahihi ya kujikinga na huo ugonjwa unaoitwa typhoid, lakini ule ujinga ukishaondoka sema kumbe sitakiwi kunywa maji ambayo si masafi.
You don't have the right knowledge to deal with that disease that is called typhoid. When foolishness is gone, you say, I'm not supposed to drink water that is not clean.
Kumbe sitakiwi kula vitu hivi vya ovyo ovyo ambavyo nzi wamepitia au kuna bakteria kadha kadha wako hapo.
I'm not supposed to eat randomly
Kumbe natakiwa nacho.
that flies have passed through.
Inawezekana ukiacha uko salama.
It may be that when you leave it, you're safe.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Uwe hai.
Be alive.
Lakini tunafahamu kwamba muasisi wa magonjwa tangu bustani ya Edeni ni shetani.
But we know that the founder of diseases since the Garden of Eden is the devil.
Maana Adamu alipokosea, hatuambiwi kule bustanini Adamu anaamka asubuhi ameumwa na mbu, ana malaria.
When Adam was wrong, he didn't believe in the garden. Adam woke up in the morning, there were mosquitoes and he had no malaria.
Hamna. Sheria ya bustanini mwanzoni ilikuwa ni moja,
The law of the garden was only one.
ambayo ilikuwa ni sheria ya uzima.
That was the law of life.
Adamu aliongozwa na kanuni ya uzima.
Adam was led by the principle of life.
Mungu akamwambia Adamu, mti wa katikati wa matunda ya ujuzi wa mema na mabaya usile, siku hiyo utakapokula hakika yake utakufa.
And God told Adam, the tree in the midst of the fruits of the knowledge of good and evil, do not eat it. The day you eat of it, surely you shall die.
Ndio ilikuwa sheria peke yake hiyo tu, hakuna nyingine, hakuna nyingine.
That was only law. There was no other law. There was no other law.
Akumwambia usizini, azini na nani wakati mwanamke yuko mmoja ndio mke wake Hawa?
He didn't tell him, do not commit adultery. He had only one woman and his wife.
Usiibe, amuibie nani wakati mali zote ziko mikononi mwake yeye mwenyewe, ni za kwake?
Do not steal. Who should he steal? While all properties are in his hands.
Usitamani mali ya mtu mwingine, atamani mali ya nani wakati ni vya kwake?
Do not desire the property of another one. How does he desire while it's all his?
Hakukuwa na sheria. Usiue, amuue nani wakati yuko na mke wake mpenzi?
Do not kill. How does he kill but he was with his beloved wife?
Hello.
Hello?
Kwa hiyo sheria ilikuwa ni moja tu ya uzima kupitia mti, matunda yake usiale.
There was only one law of life through the tree in the midst, do not eat.
Lakini baada ya kula lile tunda,
But after eating that tree,
ndio majanga yakaja hapa.
that is when calamity came in.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise be to the Lord Jesus.
Sasa leo niko hapa kukuambia imani ulio nayo ya kufika hapa na kufananisha na huyu ndugu ambaye yupo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 5, ambaye aliwekwa pale Bethesda kwenye bwawa kubwa.
Now I'm here today to tell you the faith that you have of reaching here and compare it to this person. That is the book of John chapter 5. That was put there in Bethsaida, in the great pool.
Maandiko yanasema katika lile bwawa kulikuwa na wakati malaika alikuwa anashuka, akishuka anatibua maji malaika kutoka mbinguni, akitibua maji.
There was a time when the angel came down in that pool and he troubled the water from heaven. When he troubled the water, the one that got in first was healed of disease.
Aliyeingia wa kwanza alipona ugonjwa. Kwa nini aliyeingia wa kwanza?
Why is it the one who got in first?
Maana yake Mungu alikuwa anaangalia imani.
It means God was looking at faith.
Alikuwa anaangalia nini?
He was looking at faith.
Imani. Nini kimemsukuma kuja mpaka pale kwenye bwawa lile na kusubiri maji yatibuliwe?
What pushed him to come there to that pool and to stop the water from being troubled?
Ni imani.
It's faith.
Lakini mbali na kile kilichomsukuma kufika pale, je, anaweza akawa standby malaika akishuka akimbie haraka aingie?
Aside from what made him go there, he was able to be standby when the angel came down and he got him.
Sasa hapa huyu mtu imani anayo, amekaa hapa karibu na bwawa, lakini nguvu ya kujisukuma kwenye maji hana, kwa sababu amepooza.
Now does this person have faith here? The power of being pushed in the pool, he doesn't have it. He was paralyzed.
Muda ambao yeye angeingia kwenye maji,
The time that he would get into the water,
alikuwa anafika mwingine mwenye nguvu ambaye afya yake iko vizuri, lakini sio changamoto ya kupooza, anaingia anapona.
others got in there that he had good health. He wasn't paralyzed.
Labda kipofu anaingia anapona, labda ni kiziwi anaingia anapona, labda ni mkoma anaingia anapona.
He got in and was healed. A blind one got in and was healed. A deaf one got in and was healed. A leper got in and was healed.
Lakini yeye amepooza mwili mzima, kujisukuma hawezi, yuko pale pale.
But he was paralyzed in the whole body. He couldn't push himself. He was just there.
Yesu anamkuta, anamuuliza, mbona umekuwa hapa vipi?
And Jesus found him there. And he asked him, you're here, what's wrong?
Kwa nini uko hapa?
Why are you here?
Akamwambia, je, wataka kuwa mzima?
He said, do you want to be made whole?
Nasema, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani.
He said, I don't have anyone to push me to the pool.
Sina mtu wa kunitia ndani ya bwawa.
I don't have anyone to put me into the pool.
Anasema maji yanapotibuliwa, ninapotaka kuingia mimi, mwingine huja na kupita mbele yangu.
He said, when the water is troubled, when I want to get in, another one comes and passes before me.
Kwa nimekuwa hivi hivi muda mrefu.
So I'm like this for a long time.
Akasema, nimeipenda imani yako.
He said, I love your faith.
Kumbe unahitaji msaada.
You need help.
Sema amen.
Say amen.
Uko mahali hapa una mtu wa kukusapoti maisha yako.
You are here, you don't have someone to support your life.
Yesu atakusapoti maisha yako leo.
Jesus will support your life today.
Uko mahali hapa ndugu zako wamekususa, jamaa zako wamekusahau, rafiki zako wamekutupa, mme wako amekutupa, mkeo amekutupa, uko mwenyewe kama mwenyewe.
You are here. Your relatives have done it. They have forgotten you. Your friends have thrown away. Your husband has thrown you. Your wife has thrown away. You are alone.
Ukasema sina mwingine isipokuwa namkimbilia Bwana peke yake, namkimbilia Mungu peke yake.
And you say, I don't have another. Except that I run to the Lord alone. I run to the Lord alone.
Huyu Mungu uliyemkimbilia hata kuacha leo, hata kutupa leo, atakukumbatia leo.
The one that you run to won't leave you today. He won't throw you away today. He will hug you today.
Anawatafuta watu ambao mawazo yao yamefika ukingoni, mawazo yao yamefika kwenye ukuta, mawazo yako yamefika mwisho, hauoni mbele.
He's looking for people that their thoughts, they've reached an end. Their thoughts have reached a wall. Your thoughts have reached an end. You don't see forward.
Na unasema hii, mbona sioni chochote tena, sijui nifanye nini?
You're saying this, I don't see anything again. I don't know what to do.
Mungu, mbona nimechoka?
God, I'm tired.
Hapo ambapo mawazo yako yamefika mwisho, ndipo ambapo Mungu leo anataka kuanzia hapo, anataka kuanzia hapo, anataka kuanzia hapo.
Where your thoughts have reached the end, where God, He wants to start up. He wants to start there. He wants to start there.
Ni kweli kabisa ndugu yangu, huna msaada wowote.
It is true, relative, you don't have any help.
Wanadamu ambao umewategemea inaonekana kana kwamba hawakujali, hawakuthamini.
Men that you depended on, it's like they don't value, they don't value.
Ingawa unajua uwezo, umeona kama wanao, lakini hawakujali, hawakuthamini.
But you know they have ability. They don't value and care about you.
Ulitegemea labda connection za rafiki, ndugu, jamaa, wafanyakazi wenzako, ni kana kwamba hawakuoni.
You thought even connections of friends and relatives, your fellow workers, and it's like they don't see you.
Ulitegemea labda kwa sababu ya ujirani mwema, labda wangekuchukulia kwa uzito katika changamoto yako, lakini imekuwa ni tofauti.
You depended that because of good neighborhood, they took you heavily in your challenge. But it's different.
Kuna nguvu inatembea.
There is power moving.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Kuna nguvu inatembea na ninaona Mungu anakwenda kukuinua pale ulipo.
There is power moving, and I see God is going to lift you up where you are.
Sema amina kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Kuna watu ambao ulitegemea watoto wako wa kuzaa, labda wangekuwa msaada kwako, uliwasomesha, uliwahangaikia, wengine ni watoto wa ndugu, lakini tofauti kabisa wanachokulipa.
The people that depend on your children, maybe they will be help to you. You took them to school, you struggled for them, others children relatives. But it's different that they pay you.
Mambo yako mengi unayafanya mwenyewe, ni kama uko peke yako.
A lot of things you do on your own. It's like you're alone.
Nakwambia hauko peke yako.
I'm telling you, you're not alone.
Yuko mtu alikuwa anakutazama aonekani kwa macho.
There is someone that was looking at you. It's not seen by the physical eye.
Yuko mwenye nguvu alikuwa anakuangalia aonekani kwa macho.
There is a powerful one that is seen, that is not seen by the eyes.
Anaitwa Yesu Kristo aliye hai.
It's called Jesus Christ that is living.
Anaitwa Yesu Kristo aliye hai.
It's called Jesus Christ that lives.
Anaitwa Yesu Kristo aliye hai.
It's called Jesus Christ that lives.
Leo atakutetea.
Today you'll defend you.
Leo atakupigania.
Today you'll fight for you.
Leo atakuinua.
Today you lift you up.
Leo atakufuta machozi.
Today you wipe your tears.
Sema amina kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Sema amina kwa sauti yako.
Say amen with your voice.
Kuna nyakati, sikiliza, sikiliza, kuna nyakati unaowategemea wanaweza wakazima simu.
There are times. There are times. Your children that you depend on, they may put off the phone.
Uliowaamini wanaweza wasipokee simu yako.
The ones that you trusted, they may not receive your phone.
Uliokuwa unakula nao mwanzoni mambo yakiwa yamenyooka, wanaweza leo wakawa wamejificha.
The ones that you ate with when things were straightened, they may be hidden today.
Lakini wacha nikwambie, umewatafuta kwa muda mrefu, wamenyamaza, watakuja kukutafuta wewe sasa.
Let me tell you, you've looked for them for a long time. They've kept quiet. They will come to look for you.
Nasema hivi, watakuja kukutafuta wewe sasa.
They will come to look for you now.
Watakuja kukutafuta wewe sasa.
They will come to look for you now.
Fumba mdomo wako. Mungu aliyekuumba hajakuacha.
Oh, close your mouth. The Lord that created you has not left you.
Mungu aliyekuumba na kuona, Mungu aliyekuumba hajakusahau.
The Lord that created you sees you. The Lord that created you has not forgotten you.
Leo atakukumbuka tena kama mwanamke aliyeachwa.
He remembers you again as the woman that is left.
Anakukumbuka tena kama mtoto yatima.
He remembers you again as the orphan.
Anakukumbuka tena kama mwanamke mjane.
He remembers you again as the widow.
Sema amen.
Say amen.
Mtu anamwambia Bwana Yesu, sina mtu wa kunitia birikani,
I told the Lord Jesus, I have no one to push me in the pool.
sina mtu wa kunitia ndani ya bwawa.
I have no one to push me in the pool.
Malaika akitumwa kutoka mbinguni, akishuka kwenye bwawa akatibua maji, wenye nguvu wanapita, wenye afya kidogo wanapita, mimi nabaki hivi hivi, sina mtu.
When the angel sent from heaven, when he comes and troubles the water, the powerful one passes. The one with health passes me. And I remain the same. I have no one.
Na wewe unasema sina fedha za kwenda kujitibia, sina fedha za kusomesha watoto.
And you're saying, I don't have money to treat myself. I don't have money to take my children to school.
Na wewe unasema nimeambiwa siwezi kupata uzao.
And you're told I can't prosper.
Na wewe umeambiwa kwamba yani haiwezekani tena wewe kusaidiwa, kwa sababu umesaidiwa zaidi ya mara tatu kwenye biashara, lakini umefilisi mtaji.
And you're told it's not able to be helped because you've been helped more than 3 times in business, but you've bankrupted the capital.
Unasema hakuna atakayeweza kukusaidia tena.
You say there's no one to help me again.
Piga moyo konde, msaada upo, msaada upo.
Heart today, do not, your help is there. Your help is there.
Mzaburi akasema nitayainua macho yangu juu.
The Psalm says, I will lift up my eyes.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Sema amina.
Say amen.
Kuna mlima umeshaupanda, na Mungu anataka ulipofika kwenye mlima wako, inua macho yako juu sasa.
There is a mountain you've already climbed. And God wants you when you arrive in your mountain, you lift up your eyes.
Usitazame msaada wa chini, tazama msaada kutoka mbinguni, tazama msaada kutoka juu, tazama msaada kutoka kwa yeye aliyekuumba.
Do not look at the help below. Look at the help from heaven above. Look at the help from above. Do not forget the one who created you.
Msaada wake ni wa ajabu sana.
His help is amazing.
Msaada wake hauna kipimo, msaada wake hauna viwango, msaada wake hauna sifa.
His help has no measurement. Help has no levels. His help has no character.
Hataangalia sifa yako, ataangalia umekosea wapi, ataangalia wangapi amekuacha, ataangalia una elimu hauna elimu, ataangalia umetoka kwenye uzao gani.
He won't look at your character. He won't look where you're wrong. He won't look at how many left you. He won't look at your education. He won't look what offspring came.
Msaada wake leo hautaangalia sifa yako, una ustahili au haustahili, leo atakusaidia.
His help today, it won't look at your character. You are worthy or not, he will help you.
Unafaa au haufai, leo atakusaidia.
You're fit or not, he will help you.
Unastahili
You're worthy
au haustahili?
or you're not worth it.
Unastahili au haustahili?
If you're worth it or not worth it, God will make you worthy.
Mungu atakustahilisha leo, atakupa utakacho.
He will give you what you want.
Una sifa au hauna sifa, utapokea sifa za kiungu, utapata haja ya moyo wako.
You have the character or not, you receive the godly character. You get your heart's desire.
Sema amina.
Say amen.
Kuna watu wamekuvunja moyo, na nena kinabii sai.
The people have disappointed you. The prophetic word today.
Kuna watu wamekuvunja moyo,
There are people who have disappointed you.
wamekutemea mate,
They've spat on you.
wamekusonda vidole, wamekudharau, wamekucheka, wamekung'onga kisogoni.
They've pointed fingers at you. They've despised you. They've laughed at you. They've backbited you.
Sikiliza, watakuja kwako kwa magoti,
Listen. They will come to you and ask for help.
watakuja kwako kwa magoti, watakuja kwako kwa magoti, watakuja kwako kwa magoti, watakuja kwako kwa magoti.
They will come to you kneeling. They will come to you on their knees. They will come to you on their knees. They will come to you on their knees.
Waliopanga mauti yako
The one who planned your death,
hawataona mauti yako.
they won't see your death.
Hautakufa.
You won't die.
Nasema hautakufa.
You won't die.
Nasema hautakufa.
I'm saying you won't die.
Waliokaa katika siri wachawi wakasema tunammaliza kiuchumi, tunammaliza kiafya.
The one that planned in secret witches, they said we'll finish him economically. We'll finish him health-wise.
Hawatafanikiwa jioni ya leo.
They won't succeed in this evening. They won't succeed in this evening.
Hawatafanikiwa jioni ya leo. Wakajipanga, wakaimba nyimbo zao za ajabu ajabu, wakiwa wameshika picha zako, wakashika nguo yako ya ndani iliyopotea ambayo mpaka sasa haujui mahali ilipo.
They will plan themselves. They will sing the strange songs, but they've held your pictures. They've held your underwear that is lost. Till now you don't know where it is.
Na nena kinabii saizi, nasafiri katika maisha yako saizi.
I have the prophetic word right now. I'm traveling in your life right now.
Wale ambao walishika nguo yako ya ndani, wale walioshika sura yako kupitia picha yako iliyopotea, wakajificha katika siri, kwenye mapango, kwenye maji, wakaanza kuimbia nyimbo za kichawi.
The ones that held your underwear, the ones that held your face, and they held your picture that is lost. They're hid in secret, in caves and waters, and they started singing witchcraft songs.
Ile sura yako, ile nguo yako, leo wanaangamizwa wao.
Your face, your clothes, today they have been destroyed.
Leo wanaangamizwa wao.
They have been destroyed today.
Leo wanaangamizwa wao.
They have been destroyed today.
Leo wanapotea wao.
They have been lost today.
Walishika picha yako,
They held your picture.
Wakasema hutakaa uone siku zako.
They said you won't have your menstrual period.
Utaziona.
You will have it.
Utaziona.
You will have it.
Utaziona siku zako za hedhi.
You will have your menstrual period.
Utaiona afya yako tena kama mwanamke.
You will have your health again.
Walishika picha yako.
They held your picture.
Wakasema tutaona kama mmeo atakuwa na nguvu tena.
They said, we see if your husband will be with strength again.
Atakuwa na nguvu tena kama mwanaume.
He will be powerful as a man again.
Atakuwa na nguvu tena kama mwanaume.
He will be fertile again as a man.
Walishika picha yako na nguo zako.
They held your picture and your clothes.
Wakazitemea mate yao ya kichawi.
And they spat the witchcraft saliva in their witchcraft caves.
Wakaziweka kwenye mapango yao ya kichawi. Wakasema tutaona kama atainuka.
They say, you will see if you rise.
Tutaona kama atasimama.
We'll see if you stand.
Tutaona kama atafanya biashara tena.
We'll see if you do business again.
Nakwambia utainuka, utafanya biashara tena.
I'm telling you, rise and do business again.
Utainuka, utafanikiwa tena.
You rise and prosper again.
Utainuka, utafanikiwa tena.
You rise and prosper again.
Utafanikiwa tena.
You prosper again.
Na nena kinabii, walioshika picha yako, walioshika sura yako na nguo yako ya ndani, wakasema tutaona kama huyu mtu atamaliza huu mwaka.
The prophetic word. The ones that held your picture, the ones that held your face and your underwear, They said we'll see if this person will conclude this year.
Sio huu mwaka, utamaliza miaka mingi.
In not this year. You conclude a lot of years.
Utaona wajukuu wa wajukuu zako.
You see your great grandchildren.
Utamaliza miaka mingi ukiwa na afya tele.
You conclude a lot of years with great health.
Utaona watoto wa watoto wako.
You see your children's children.
Utaona wajukuu wa wajukuu zako.
You see your grandchildren.
Sema amen.
Amen.
Kraskabra kadosobahada. Naongea na watu saizi walio katika ulimwengu wa roho, walitemea mate mabaya kizazi chako, wakakisemea vibaya kizazi chako, wakasema kizazi cha mtu huyu hakitakuja kufanikiwa.
I'm speaking to people right now that are in the spiritual realm. They spat evil saliva on your generation. They spoke badly on your generation. They say the generation of this person, it won't come to prosper.
Wakiolewa hawatazaa, wakiolewa hawatakuwa na watoto, wakiolewa hawatakuwa na kazi, wakiolewa hawatasimama, wakiolewa hawatakuwa na amani.
When they marry, they won't bear. When they marry, they won't have children. When they marry, they won't have work. When they marry, they won't stand. When they marry, they won't have peace.
Wakatemea mate yao ya kichawi, wakatemea mabaya yao.
They spat the witchcraft saliva. They spat the evil.
Nasema hao waliotemea hayo mate yao yawakalie wenyewe, hayo mate yao yawakalie wenyewe, hayo mate yao yawakalie wenyewe.
I'm speaking to the ones that spat. That saliva should stay on them. That saliva should stay upon them. That saliva should stay upon them.
Nasema kama nabii wa Bwana katika ulimwengu wa roho, namtafuta yeye ambaye alishika kifua chako, kifua cha mama yako, kifua cha bibi yako, kwa ugomvi waliokuwa nao huko nyuma, alafu wakanenea mabaya maziwa ya mama yako, wakanenea mabaya maziwa ya baba ya bibi yako, na wewe umezaliwa unapitia yale mabaya yao.
I'm speaking as a prophet of God in the spiritual realm. I'm looking for the one that held your chest, the chest of your mother, the chest of your grandmother, the conflict that they had. And they spoke evil upon your mother's breast. They spoke evil upon your mother's breast. And you're born going through the evil.
Leo natamka katika unabii, ukombozi wa Yesu aliye hai utokee ndani ya kizazi chako, utokee ndani ya familia yako.
Today I declare in prophecy, the leadership of Jesus should appear in your offspring, should appear in your family.
Kila aliyenyonya maziwa ya mama yako leo afunguliwe.
Everyone that sucked their mother's breast should be delivered today.
Nasema kila aliyenyonya maziwa ya mama yako leo afunguliwe.
Everyone who sucked their mother's breast be delivered today.
Kila aliyenyonya maziwa ya bibi yako leo afunguliwe.
Anyone who sucked their grandmother's breast be delivered today.
Kila aliyenyonya maziwa ya bibi yako leo afunguliwe.
Anyone who sucked their mother's breast be delivered today.
Masupra kalahando jesakabayakata. Na nena kama nabii, narudi nyuma miaka mingi iliyopita, kabla ya kutungwa mimba kwako, kabla ya kutungwa mimba kwako, huenda ikawa katika unabii ujui, lakini nakufunulia, mama yako alichelewa kushika mimba yako, baba yako alitafuta sana uzao wako, na wakaenda kwa mganga wa kienyeji, wakapewa dawa walizopewa, ukatungwa mimba wewe, na wewe ukaitwa mtoto wa dawa, ukaitwa mtoto wa dawa bila wewe mwenyewe kujua.
I declare as a prophet. I go back a lot of years past. Before you were conceived, before you were conceived, it may be that in prophecy you don't know. I reveal it to you. Your mother delayed to conceive you. Your father looked for your offspring. They went to a witch doctor. And they were given herbs that they were given. And you were conceived. And you were called a child of the herbs. You were called a child of the herbs. That without you knowing.
Wakasema kwa sababu ulipatikana katika madawa, ulipatikana kwa waganga wa kienyeji.
They say because you were found in herbs. You were found through witch doctors.
Ninanena kinabii sahi, sura yako iko kwa mganga wa kienyeji, sura yako iko katika kwa mganga wa kienyeji, nafsi yako imeshikwa kwenye vibuyu, iko kwenye vibuyu vya waganga wa kienyeji.
I declare prophet now. Where your face is at the witch doctor. Your face is at the witch doctor. Your soul is held in the pot. They are in traditional parts of witch doctor.
Na bahati mbaya sana yule mganga alishakufa.
And in bad luck, that witch doctor is dead.
Na nena kama nabii wa Bwana, yule mganga alishakufa.
I declare as the prophet of the Lord, that witch doctor is dead.
Ninasema na kaburi Lake.
I declare upon his grave.
Ninasema na udongo wake.
I speak to his grave.
Ninasema na kaburi lake.
I speak upon his grave.
Nyota yako aliyoishikilia, nafsi yako aliyoishikilia, aiachie kuanzia sasa, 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 aiachie.
Your star that holding, the star that holding, they should release it from now. They should release it from now. They should release it from now. Should release it from now. They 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 should release it.
Maskapra saba jepira soka brahada. Ninakuchomoa nafsi yako ndani ya kaburi la adui zako.
I take out your soul out of the grave of your enemies. It doesn't matter.
Haijalishi, haijalishi huyu mchawi aliyeloga maisha yako amekufa, yuko kaburini, na hakuna anayeweza kulogoa ulozi, hakuna anayeweza kutengua huo uchawi.
It doesn't matter. That witch that has bewitched your life is dead, is in the grave. And there's no one who can unbewitch it. There's no one who can unbewitch that witch.
Lakini leo kama mjumbe wa Bwana nasimama, leo kama mjumbe wa Yesu nasimama, leo kama nabii wa Mungu nasimama, leo napasua kaburi lake, na afya yako itoke huko, na uzima wako utoke huko, na nyota yako itoke huko, na baraka zako zitoke huko.
But today, as the messenger of the Lord, I stand. As the messenger of Jesus, I stand. As the messenger of God, I stand. I break the grave. And the health come out. Your life come out of there. Your star come out of there. Your blessing come out of there.
Masalahanto Shekabraskada abahato Sampanto kreskita arahabasho liko pala santa adres kabaha. Hautajuta maisha yako baada ya leo.
You won't regret in your life after today.
Hautajuta maisha yako baada ya leo.
You won't regret in your life after today.
Hautahangaika baada ya leo.
You won't struggle after today.
Ninakutamkia leo na kukutangazia, adui zako wanaenda kukaa chini ya miguu yako.
I declare today and I announce your enemies are going to stay below your feet.
Ninakutamkia leo na kukutangazia, adui zako wanaenda kukaa chini ya miguu yako.
I declare to you today and I decree it. Your enemies are going to stay below your feet.
Ninakutamkia leo na kukutangazia, adui zako wanaenda kukaa chini ya miguu yako.
I declare to you today and I decree it. Your enemies are going to stay below your feet.
Wanaenda kukaa chini ya miguu yako.
They are going to stay below your feet.
Maandiko yanasema,
The scriptures say,
nami nitamseta adui yako chini ya miguu yako.
I will put your enemy below your feet.
Nami nitamseta adui yako chini ya miguu yako.
I will put your enemy below your feet.
Ninamtamkia kila aliyechawia maisha yako akae chini ya miguu yako kuanzia sasa.
I declare to everyone who has bewitched your life to be below your feet from today.
Ninamtamkia kila anayekuwazia mabaya akae chini ya miguu yako kuanzia sasa.
I declare upon everyone who thinks evil upon you to settle below your feet from now on.
Ninamtamkia kila asiyependa mafanikio yako akae chini ya miguu yako kuanzia sasa.
I declare upon anyone who doesn't like your prosperity to be below your feet from now on.
Arakapa salabato